Ingali wao walikuja peke yao duniani na sisi tulikuja peke yetu duniani. Tumekutana tu hapa, tutaachana pia. Kwa hiyo muda wako wa kuanza kupigania mwanadamu ambaye unahitaji kumlazimisha kwa lazima akupende, unapoteza muda. Mtu hatumlazimisha atupendi, mtu tunamvutia ili apambane kututumikia sisi. Mwanadamu yeyote unayemhitaji hapa duniani, hutakiwi kumfunga kamba kumvuta kwako. Unatakiwa tengeneza kitu, tengeneza thamani, tengeneza mipaka, tengeneza heshima kwenye maisha yako, alafu watu watakuja. Unahitaji uheshimike, lakini hutaki kujiheshimu. Unahitaji upendwe, hutaki kujipenda. Unahitaji uthaminike, hutaki kujithamini. Unahitaji ukubalike, hutaki kujikubali. Unahitaji uaminike, hutaki kujiamini. Unahitaji uwe mtu mkuu, hutaki kujiweka mtu mkuu. The way utakavyojiona, utakavyojifikiria, utakavyojinenea, utakavyojiwazia, ndivyo watu wengine watakuona. Ukianza kujiweka chini, utaonekana wa chini na utakanyagiwa. Ukianza kujiweka level za juu, utaanza kuvutia watu muhimu na kuwa wa thamani hapa duniani. Thamani yako unaitengeneza kwa mikono yako mwenyewe. Ubora wako unautengeneza kwa kinywa chako. Unanena nini? Unazungumza nini? Wakati gani? Muda gani? Saa gani? Na kwa nani? Unahitaji uvutie? Unahitaji uwe wa thamani hapa duniani? Unahitaji nini ambacho kinakusumbua? Ndoa yako ina changamoto. Ndoa yenye changamoto, simple tu solution ni kuanza kupunguza investment kama ulikuwa una invest sana. Ni kuacha kumnyima uhuru mwenzi wako kama ulikuwa unamnyima uhuru. Ni kuacha kuwa polisi kama ulikuwa polisi.